Kanaitwa nani vile?
Mamito.
Ah, tukaite.
Eh. Ah, sasa
Eh.
ila naomba jamani, samahani mganga, eh.
Niko hapa nakusikiliza, nakusikiliza.
Eh, sogea sogea huko.
Mimi tatizo hili nimelipata baada ya kutembea na mke wa mtu.
Eh, ndio.
Mke wangu samahani, msimwambie.
Ah, tusimwambie shemeji.
Msimwambie mke wangu.
Ah, mke wako hiyo haina shida, hatusemi.
Mke wangu ni mwaminifu sana, tunaaminiana sana na hajawahi kunichepuka hata siku moja, na hajawahi kunisaliti.
Eh. Ndio. Ah, una kabati.
Sasa akisikia hiki kitu mimi nitakuwa kwenye matatizo.
Eh. Sisi hiyo hatusemi, si ndio mganga?
Ah, hakuna hiyo hatusemi.
Eh, hiyo hatusemi.
Kwa sababu hapa hapa ni dawa ndio itaongea.
Eh, kadawa kake kanahitaji mkeo awepo. Kwa
Eh.
Ndio.
hiyo hiyo inakuwa siri yetu.
Ile siri yenyewe.
Yeye atafanya dawa zake, utapona.
Msimwambie chochote jamani,
Hatuwezi kumwambia kwamba tatizo limetokea kwa mke wa mtu. Hatuwezi kusema.
tunaaminiana sana.
Eh.
Mke wangu nampenda sana, na yeye ananipenda, anajua mimi na yule kufa kuzikana.
Eh. Eh, sawa sawa.
Kweli unajua mwanaume kupata kiu ni mara nyingi
Eh.
Mwite shemeji yako.
sana.
Eh, kwa hiyo ni mwaminifu mkeo sana.
Mwite.
Basi kadawa sikameisha masai yako.
Hiyo imeisha hiyo.
Eh.
We ile tu.
Mamito shemeji. Shemeji. Ah, kumbe kamekaa kanapunga upepo pale. Maskini kameingia unyonge nako kamepoza.
Si mume yake inauma.
Eh, mwenyewe
Yuko Mamito?
Hata kasi tena
anakuja aka hapa.
Anakuwa Mamito.
ile, hata kasi ile ya usiku hakuna.
Aka hapa.
Anakuja?
Eh, saizi mwenyewe ungekuwa mzima kajumba aka ushamaliza.
Ah.
Eh.
Mamito.
Basi
Na swala la familia na
Nabe shemeji.
tuachane story.
Mamito mpenzi wangu.
Eh, unaitwa bwana hapa.
Mume wangu.
Ulikuwa wapi jamani?
Nilikuwa ndani na kazi kazi kidogo.
Ah.
Eh,
Umekaa mbali mke wangu, nimekumisi.
sogea.
kaa shemeji.
Aya, vipi Zamida?
Haya. Ah, salama salama. Tumekuja kukaona aka. Sasa katika kuhangaika kwangu mimi, huyu ujue ni ndugu yangu, rafiki yangu kabisa. E, mimi nilienda Kinguruila huko Kajia ka Morogoro, ndio nikakapata aka Kamasai. Aka Kamasai kana tiba za asili nzuri tu na ameponya watu wengi wenye matatizo madogo madogo.
Kweli.
Kwa hiyo nikamwambia twende mkamsaidie rafiki yangu, ndio nimekuja nako.
Mamito.
E,
Mamito.
Abe mume wangu.
Umekula?
Bado mume wangu, sasa mimi nitakulaje huko kwenye hali kama hii?
Ah, wewe ule usinifikirie sana.
Hapana.
Nimekwambia usiwe na mawazo.
Mi siwezi.
Ah.
Vipi lakini maendeleo yake?
Shemeji kama unavyomuona.
Mimi nashangaa na ndani humo sijui kwenye tumbo kumeoza, maana kajamba ushuzu nanuka kidonda ndugu, yaani harufu ya jipu. E, poleni sana. Sasa huyu Masai amekuja hapa, ataeleza mwenyewe atakavyomtibia.
Asante shemeji.
E, tumwombee Mungu katapona shemeji, wala usiwe na wasiwasi.
Kwa kweli shemeji, maana yake yani kila kukicha afadhali ya jana, ndo kama unavyoona.
E, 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 Masai karibu.
Dada usiogope. Kama ilivyokueleza Musa, mimi ndio mganga yenyewe. Kwa sababu matatizo kama hii inasaidia sana.
E,
Kwa hiyo hii mzee tutaanza tu na tiba. Hakuna masharti ngumu.
masharti yake huyu yuko simple, lakini anaponya watu.
Mepesi sana.
E,
Kuna dawa hii. Inabidi ing'ate kwenye nani?
ang'ate kwenye meno nani mgonjwa mkewe.
Ng'ata kwenye
Mganga umenipiga?
E, karuka tu.
Ya kupiga nimekuruka.
Ang'ate mgonjwa.
Hii ng'ata kwenye meno.
Ng'ata hiyo.
Ng'ata kwenye meno.
E,
Ng'ata. Hata meno haina nguvu kabisa.
e,
Sasa hapa nabidi mama hiyo itaamuka alafu itaruka mzee.
e, e, simama mami, simama, simama.
Hamna shida Masai, kama mume wangu atapona tu hamna tatizo.
E, e,
Itaamuka sasa. Kabla haijaruka natakiwa kama we mwanamke inatakiwa ni mtu ambaye ile ambaye ijafanya kuchepuka.
ah, ah.
Ijaenda nini?
Mwelewa karuga kake kidogo kanang'atang'ata, yaani mwanamke ambaye hajawahi kuchepuka kwenye kandoa kake, si ndio hivyo?
Nimemuelewa shemeji.
E, afanyaje?
Amruke.
Amruke huyu mgonjwa.
Ehe, amruke mgonjwa.
Ehe, akimruka
Imruke. Akimruka hii mgonjwa inakuwa iko vizuri.
anapona.
Anapona.
Huyo mwaminifu.
Eh?
Huyo mwaminifu mganga.
Eti kashemeji, si uko vizuri?
Kweli
Samahani, nimepewa dawa sana.
Ah.
yaani mimi shemeji, mimi ni mwaminifu kabisa kwa anavyosema mume wangu kweli.
Ah, sasa je, kama akimruka mtu aliyechepuka inakuwaje?
Hii kama imeluka muru iliyochemuka.
Chepuka.
Iliyochepuka hiyo.
Eh.
Ikiruka hii kama mzee hii muru ilichemuka hii inakufa.
Anakufa huyu mzee.
Inapoteza uhai.
Na yule aliyechepuka aliyemruka. Eh, kwa hiyo kama akajamruka, kama akajachepuka
Kama hii kama haijachepuka haina shida, inapona.
ananyanyuka huyu eh.
Hii inanyanyuka. Sababu mume yake hii haina shida.
Kanapona.
Nimesema mke yake ni mwaminifu.
Ah. Eh.
Mura yote iko.
Eh.
Kwa hiyo hii mzee kama hii haijachemuka ikiruka tu.
Eh. Ngoja tusimame.
Inakuwa inapona.
Okay.
Hii mzee toa tu.
Shemeji, si uko vizuri?
Toa tayari, weka kwenye kitefu hapo.
Eh.
Haya, weka hapo kwenye kitefu.
Nilikuwa ananikausha mate.
Shemeji, si haujawahi kuchepuka?
Mimi sijawahi kuchepuka shemeji, lakini
Hapo nasikiaje mzee?
Eh?
Hapo nasikiaje hapo?
Aisee, kama nyoka ananitembea.
Ehe.
Mimi ningemuruka.
Sasa
Lakini si lazima mkewe. Mimi kwanza mimi na nyumba ndogo nyingi.
lazima iwe mke wake.
Naweza nikamuua
Kwa sababu hii dawa inataka mume na mke.
na mke. Kajike kake.
Kama mume inaumwa, mke ndo inaluka. Kama mke inaumwa, hii mume ndo inaruka.
Haya shemeji, tumalize basi hapa.
Hana shida mke wangu ananiruka.
Mimi sichepuki yani kabisa na mume wangu anajua, lakini shemeji mi yani niko na kama nina wazo yani.
Ndio, wazo muhimu, lengo sisi kapone aka kapone.
Yani sio wazo, kwanza niseme tu kwa mfano.
Sawa, mifano mizuri, mifano.
Toa tu mfano nasi.
Kwa mfano shemeji na Masai, yani kwa mfano ukiwa ni mfano lakini
Sawa, sawa, hakuna kashida mamito.
kwa mfano sasa mtu ukiwa umechepuka labda mara moja, ni mfano tu.
Nani kachepuka?
Yani kwa mfano mimi,
Mfano.
Kwa mfano yani.
Eti kama kachepuka mara moja mfano, lakini kama mfano.
Mfano kama imechepuka mara moja hapo kidogo inaweza ikasaidia. Naanza kunywa maji, kunywa maji, kula uji.
Basi ruka kama ni mara moja. Kwani umechepuka shemeji?
Ah, sijachepuka, nimetolea mfano kwa shemeji.
Haina shida, wewe ruka tu.
Haya, ruka kapone yako.
Niruke mke wangu.
Na kwa mfano mara mbili.
Mara mbili. Mara mbili.
Tu.
Mara mbili hapo kidogo napata choo.
Tu.
Choo itakuwa inaenda chooni na tembea tembea, lakini kasi inakuwa haina nguvu ya kufanya kazi.
Ni kwa mfano lakini mume wangu ni kwa mfano.
Hapo kidogo inakuwa vizuri. Ila homa baadaye inakuja inarudi.
Yaani Kwa aliyechepuka mara mbili.
Leo chepuka mara mbili.
Okay.
Baadaye inakuja inarudi.
Basi ruka shemeji.
Mimi sichepuki shemeji, ila naulizia tu kwa mfano. Na tuseme tu kwa mfano labda mara tatu yani ya mwisho, yani labda mara tatu.
Mara tatu hiyo haiwezekani. Mara tatu. Mara tatu haiwezekani. Naua mtu.
Mara tatu anakufa wote.
Anakufa.
Anakufa.
Anakufa huyu yote na hii mke yake yote nakufa. Kwa sababu inakuwa hakuna ndoa pale.
Mbona mke wangu vipi? Mke wangu vipi?
Shemeji ruka basi tumalize kakazi hapa.
Hata mimi sijachepuka mume wangu, nimeuliza tu kwa mfano.
Mfano mfano.
Si niruke mke wangu, tatizo nini?
Dada, changamuka dawa kabla haijapita muda yake ya ku expire hii.
Kile kijiti kinamuumiza pale.
Masai, umeona mimi mpaka nimesimama. Kweli yani nataka kumsaidia mume wangu afu nataka kumruka kweli nimsaidie mume wangu apone, umeelewa shemeji?
Ruka kashemeji, wala hakuna kashida.
We ruka tu, haina shida. Ruka tu wewe, haina shida. Tosha mguu mzee.
Angalia taratibu utamuumiza. Unarukia wapi? Hapa tumboni, kwenye kiuno wapi?
Umepita tu hapa katikati hapa.
Yaani shemeji, kwamba nyewe hamjanielewa. Yaani mimi nimetolea mfano tu lakini mimi kiukweli shemeji, yani mimi kuruka mtu ni vibaya ninavyojua. Yaani
Tunataka apone.
nataka apone lakini
Sasa natakiwa mtu ambaye hajachepuka kama wewe amruke kapone.
Mke wangu, si niruke tu.
Kwa sababu shemeji, nini kinachokwamisha hapo?
Sisi kwa mama.
Kwa sababu hii dawa haina mwiko yote, iseme kabila, iseme
Sina nguvu. Saidie mama.
mimi sichepuki mume wangu na unajua.
Niruke mama.
Lakini shemeji hapo kwenye swala la kuruka. Yaani
Shemeji, si unamruka tu hivi mara moja ta unarudi.
yaani napita tu hapa. Napita tu.
kwani Masai shemeji hawezi nisaidia hiyo dawa?
Haina takiwa mke yake.
Mimi mkewe.
Ah, sijasema hivyo shemeji, nimeomba tu.
Hapa anatakiwa mkewe, si ndio?
Mke yake kwa sababu imechanganya damu. Damu ile imechanganyikana.
Tayari nyinyi mna damu moja.
Sasa natakiwa damu kwa damu isapotiane.
Sharti dogo tu shemeji la kuruka.
Muruke muse. Napigwa upepo hapa muse we.
Yaani mimi nahofia naweza nikamuua mume wangu kwa sababu sio kama naweza nikamuua nimechepuka shemeji, hapana. Sababu mimi najua ukimruka mtu ni vibaya, kwa hiyo nahofia nikimruka ni vibaya naweza nikamuua.
Kwani mara ngapi mama?
Shemeji bwana.
Umesema mara ngapi?
Shemeji kauliza kwa mfano mara moja akaambiwa haina kashida.
Mara moja haina shida.
Isipokuwa tu baada ya hapo unywe uji mwingi na maji kutoa yale mauchafu. Haya, kauliza mara ya pili anaambiwa haina kashida.
Lakini hali inarudi.
Mara ya tatu, si tutafika ya 10 hapa?
Mke wangu. Mara zote hizo.
Hata mume wangu mimi sijachepuka. Kwanza nimechepuka hata.
Hajachepuka ila kwa mfano.
Jamani. Mbona ndio naanza kufa
Dada, maliza dawa tu.
Ruka basi da shemeji bwana.
kabla ya dawa?
Hamna shemeji.
Ruka tumalize kakazi, mimi na kazi zangu bwana.
Mke wangu niruke, mbona unanisema?
Wewe kama hujawahi kuchepuka mruke mumeo apone.
Pita.
Mimi Masai, mimi shemeji naomba tu tutafute dawa nyingine kwa sababu mimi kiukweli naogopa mimi sijachepuka lakini.
Sasa dawa hakuna, dawa hakuna.
Hapa ndio ile nyimbo babu jinga inama ufikiri.
Kwa sababu hii dawa nimeenda kule Longido nimekusanya wazee ile hata wengine nabebewa mkeka.
Kweli.
Wewe bwana mkeo hajawahi kuchepuka.
Hajawahi.
Ruka sasa.
Shemeji, mimi nilitolea tu kwa mfano lakini sijachepuka.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa nakuwa na kikukumishi kitu gani nakwamisha?
Mamito.
Mswahili, ruka.
Mamito.
Amna mume wangu, mimi sijachepuka.
Unaniaibisha. Unaniaibisha sana. Na kama unichepuka usiniruke. Niache.
Balance maisha.
Ah, mwache aruke. Maana
Kama umenichepuka nje, bora usiruke kabisa. Upate fahamu sana unikome kabisa.
Hata mimi sijachepuka
Shemeji ruka, mimi nataka nikafanye mambo yangu bwana.
Usiruke.
Shemeji, mimi najua mimi ni vibaya kumruka mtu.
Nitaoa mwingine.
Lakini sio kama
Ah, vibaya wapi bwana?
Hakuna
nimechepuka.
Hamna cha vibaya hapo, tushajua katatizo nini.
tatizo. Hii ni dawa. Hii ni dawa.
Mimi tufungue tu wewe bambo, mimi nafungua bwana.
Eh?
Nafungua bwana.
Mfungua.
Naeleza mimi sasa kama hataki kuruka na wewe unazidi kunyong'onyea hapo.
Huyu mimi
Wewe unaumwa kwa sababu gani? Eh?
Mke wangu kwani ana shida ni kuruka?
Ndio muulize sasa, na wewe unaumwa kwa sababu gani?
Mimi naumwa kwa sababu nilitoka na mke wa mtu.
Sasa nyote wachepukaji wakubwa. Masai twenzetu bwana.
Ha!
Wachepukaji wote hapa.
Mpe kazi ya kwenu.
Ah, mume wangu kufa tu.
Eh?
Eh?
Ah ah, sinichanganye kufa.
Mamito. Mamito. Mamito.
Hao wachepukaji watupu.
Jamani.
Twende Masai bwana. Mchepukaji tunaondoka bwana.
Sasa dawa, sasa dawa hata hela kidogo.
Mganga.
Eh, ah, dawa utamdai huyo ulaka mauti.
Mganga. Kuna hata dawa siku moja tu nipe wiki tu ya kukaa vizuri na mke wangu.
Hakuna hiyo ni mke mpaka. Hiyo ikichepuka.
Huyu kumbe anaumwa kwa ajili kachepuka. Na mkewe naye yule anaambiwa ruka usichepuka, kama hujachepuka nakataa.
Ukichepuka ile hakuna kuexpire.
Wote wachepukaji hao.
Yule kanchapuka huyo, huyo mpumbavu tu huyo.
Wachepukaji hao.
Yaani mwanamke wangu mimi nilijua tu jinsi alivyo vile, lazima atakuwa anchepuka, si ndio wewe yule pale.
Ukitembea na mke wa mtu unafikiri
Mimi nilijua tu, nilikuwa najikaza kisabuni, kumbe hamna lolote, nimejiamini hapa, najiheshimisha, mke wangu namwamini, katulia, kumbe wenzangu nao wananidoea. Mimi hapa naumwa ndo nateketea. Sasa hapa sijui nifanyaje. Mganga, siwezi kuoa mwingine, nimweke na nini, nimwe bikira.